Poa.
Oa, niachie oa, niachie.
Kaka. Kaka, kaka,
Oa, niachie kwa unachukua unaniweza.
nisikilize basi mdogo wako.
Kwa unachukua unaniweza.
Nisikilize kaka. Kaka, nisikilize kaka.
Oa.
Tatizo nini kaka?
Oa mwanangu, wewe mtoto mdogo anatazarau ujue mwanangu mtoto.
Unagombanaje na ndugu yako bwana? Kaka dasi, tulia bwana.
Subiri kwanza shemeji.
Una
Kwani shida nini eh?
Oa sikiliza shemu. Nanga amekuja kwangu, amekuja kukopa hela.
Shingapi?
Umeelewa? Amekuja amekopa hela, amekuja ametaka 300,000. Mimi nikamwambia 300,000 kwa 350,000, amekubali fresh riba. Alafu siku kibao zinatiririka hapo, namtafuta hela yangu anashindwa kunipa. Amekuja pale mdhamini wake wakati alikuwa kusmata. Umeelewa? Alafu tena anakuja mtoto mdogo anataka goma mbili ndani analeta dharau ya manyama uzembe.
Okay, shem, naomba nisikilize. Huo msalaba naomba niubebe mimi. Nitakulipa mimi hiyo hela.
Sikiliza shemu. Wewe hili mzigo haukuhusu wala nini. Umeelewa? Huu mzigo haukuhusu. Wewe niachie huu utamalizana naye na hela yangu atanipa. Huyu mimi najua chocho zake zote anazokatiza, mimi nitamkamata hela yangu atanipa. Yesu ameanzisha mbungi kama hivi, ametaka goma mbili ndani huko ameanzisha mbungi baridi, hela yangu ananilipa na ile mbungi vile vile atanilipa vile vile. Si umenielewa? Wewe kaa kimya hivyo hivyo, mzigo haukuhusu. Hela yangu atanipa mtoto mdogo huyo hapo.
Wakina mama, wazee, mpaka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare.
Yuko wapi? Huyu mbona anakaa tu hapa? Chafu za juu juu. Eh?
Kwani Mungu mimi nimemkosea nini eh? Ananipa mtihani huu hujaisha, ananipa mwingine.
Mwite. Mwite. Yuko wapi? Mbona zinatoka hadi msije mkasema labda marehemu alikuwa mzembe. Pointi tatu zake muhimu. Yuko wapi? Dogo yuko wapi? Mwite. Marehemu mikono inatoka. Leteni pointi tatu hizo. Eh? Oya, nyie mwiteni, mimi niko vizuri hapa. Unafikiri? Mama Tani, muite. Ah, mimi simuogopi mtu kama nazitaka baridi tu. Leta mambo ya kibwege hapa.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, mpaka vijana.
Yaani wale pale kumbe wezi wale, sio waganga si lolote wale wezi. Yaani nilivyoona naumwa vile nikajua nimerogwa. Nikajua nimerogwa, kwa hiyo nikaenda kucheki pale kama nani kaniroga, kumbe wale wezi. Wao waliniambia na siku 3, masaa 72 nakufa. Ndio muda ule mimi wakati ulivyoniambia vile nikatoka mbio nikaenda pale nikakuta wamekamatwa. Kumbe wale matapeli wale sio waganga wale.
Huyo sio wako peke yako, huyo wa kwetu sote, watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare.
Ah.
Faza, shikamoo.
Mara saizi.
Salama. Karibu bwana.
Ah, asante, asante.
Karibu kae bwana.
Ah, asante, asante.
Eya. Au vipi ndo?
Karibu bwana mzee wangu.
Haya, asante asante. Wala hapa nilipo nimechoka. Yaani nimetoka mbali sana. Hivyo nakwambia, naona hii maji, hii chupa hii nakunywa hii. Hii chupa ya pili hii sasa hivi.
Ah, jua kweli linawaka mzee wangu. Jua linawaka kweli kweli, afu hela yenyewe haionekani.
Jinsi jua linavyonigonga. Jua linanigonga, maisha yananichanganya. Kweli. Hata mtoto wangu mwenyewe naye simuelewi huko nyumbani. Jinsi mambo jinsi yalivyo. Kwa sababu siku zote hivi nakwambia ni ananiaga mimi nakwenda shule. Alafu shule kwenyewe afiki. Hivyo unafikiria nini kitu kama hicho kweli? Kwa mzazi, jinsi ninavyopata tabu, jinsi ninavyotaabika na maisha haya, pesa ilipokuwa ngumu.
Ujue nini mzee wangu? Watoto wa siku hizi hawajui mzazi unapitia mangapi. Umeona bwana, ili kuwatafutia. Ndio maana wanakuwa wanaleta jeuri. Hapo cha msingi siku nyingine sasa unamchukua unampeleka hata kituo cha polisi. Wachapwe bakora, yeye mwenyewe atanyoka ataenda shule.
Hata huko polisi kwenyewe huko unapokwenda huko, unapompeleka mtoto anapigwa, anakuja kuwa nunda, mambo yanakuwa yale yale tu, kama vile umemuongezea spidi tu.
Angalau wale kule wanafunza, wale si wanajua wenyewe. Kwa zile bakora ananyoka tu mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani we utoke uende ukamtafutie ye ale, mama yake ale, afu bado eti tena utoke uanze kumfuatilia kama anafika shule au afiki. Sasa hapo si unakuwa bodyguard tena.
Kwa sababu ile elimu anayosoma ndio faida yake yeye mwenyewe katika maisha yake.
Wenyewe wahenga wanakuambia mtoto akiunyia mkono huwezi ukaukata. Maneno yao wahenga
Hasa maneno ya wahenga hayo ndio watoto wamekuwa manunda sasa hivi, yani hawasikie. Mambo hayo yalikuwa sisi zamani tulikuwa tunayaogopa yale maneno ya wahenga, lakini sio watoto wa sasa hivi.
kabisa.
Watoto wa sasa hivi hawaogopi maneno ya wahenga, anaona haya maneno ya mpito tu, kitu ambacho kilichoongelewa kishapita basi. Yakopo yeye anajua yeye mimi akinisaidii lolote wala chochote. Kwa maneno ya wahenga mtoto anaona kama unaimba nyimbo tu.
Watoto wanaumiza kichwa sana.
Watoto wanaumiza. Tena mimi nashangaa watoto wanaumiza.
Pole sana Fazi. Si tupo bwana hapa tunapambana kidogo ili mradi mkono uende kinywani.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama wazee paka.
Nanga kama nanga. Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Kwema?
Ah, sielewi.
Sawa unavyosema uelewi, kila mtu aelewi hapa.
Lakini nafikia stage kwamba kuna mtu unaongea unaona huelewi kabisa. Tayari sana.
Kwani
Unajua shida nini unajua? Nakumbuka kuna siku tulikunywa pombe
ile naikumbuka ile tulilewa tulienjoy.
cha kustaajabisha, kumbe ile hela ilikuwa ya mama mtu ile ya vikoba. Ilikuwa mama mtu ya vikoba ile. Na ukiachana hiyo, Sasa anatudai 300,000 kwa 350,000.
Ayo ya dasi naijua, hiyo ya ima.
Na mwenye nyumba ananidai. Sasa mimi hapa kati kuna mambo yalinikutakuta hivi, kama unakumbuka nilipokuwa naumwa umwa, nikaenda kwa mtaalamu. Nilipoenda kwa mtaalamu nini, nimezungumza zungumza naye. Lakini akaja kuniambia kwamba mimi nimekufa. Ndio maana ya nimekufa, ilikuwa bado siku mbili nizikwe nipotee.
Ani kwa mgomba wewe.
Sasa mimi nilivyoona vile ndo nikaanza kutumia zile hela vile. Unajua mimi nimekopa. Nimekopa milioni
Moja.
Nimeenda kukopa milioni 1. Sasa si nimejua nimekufa. Kwa hiyo nikajua kabisa marehemu adaiwi. Hata kama mtu atakimdai marehemu lazima atasema nimemsamehe. Kwa hiyo nimekopa milioni 1. Cha ajabu bwana, kumbe ile dogo wale washikaji kumbe wajanja wa mjini. Sio waganga, sio masharifu, si chochote.
Matapeli hao.
Matapeli tu. Juzi ndo nimeenda hapo nimekuja kugundua tena baada ya kukamatwa na walivyo, yaani mimi nimefika nimeona wamekamatwa. Na kuja kushtuka mimi niko nyumbani, niko kwenye mapaja ya mke wangu, watu kibao wananiangalia. Bro.
Sema mi kama nina wazo ndugu yangu.
Unasema?
Hapo ujue tunadaiwa. Na ili kulipa deni inabidi tuwe na hela.
Na lako si langu. Ndio.
Na sasa hapo cha msingi inabidi tukatoe mkeka tu. Toe mikeka.
Mikeka miwili.
Mikeka hata miwili tu.
Nyumbani pale kuna mikeka hii mitatu. Kuna ule mkeka wa nani wa CCM, kuna ule mkeka wa Kichina ule ambao unafumwa kiwandani, alafu kuna mkeka huu wa kufuma na mkono. Huu wa kufuma na mkono haujamalizika kwa sababu bado kilizi
Sikiliza bwana, so mikeka hiyo. Mimi nachozungumzia hapa, twende tukabeti. Hapa twende tukabeti. Tutoe mikeka hii.
timu, tukaeke timu.
Tukabeti mikeka hiyo miwili. Mmoja jelo, mmoja buku.
Ah, wewe una bukujelo.
Mimi nina buku jelo. Kuna huyu jamaa anamwekea gundi tu hapa kiatu chake. Kashalipa kabisa. Twende sasa hivi.
Wenzetu.
Sasa hivi.
Wenzetu katoa kabla jua haijapoa.
Sawa jamaa sijamkamilishia.
Twenzetu usigundi. Twenzetu tunatoa mikeka afu tunarudi twenzetu.
Au
Twenzetu chapo. Kwa hapa kuna gozi gozi.
Hapo si hamna wizi.
hapa hamna wezi hapa.
Basi.
Sema si ndo unajua mambo ya kubeti.
Twenzetu. Anapojua tunatakiwa tufanye cha
Watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare.
changamoto, tunajua Juve. Umeona? Juventus akiwa nyumbani, Juve kama anauza. Sasa Mourinho si yupo? Kwa Mourinho ni kocha wa makocha. Kwa hapa tunachotakiwa kufanya ni kwamba tuangalie wote ambazo ni lazima tushinde.
Na kuna buku jelo huku kumbuka.
Si ndio? Buku jelo mkeka mmoja wa jelo, mkeka mmoja wa buku.
Hapa kuna
Mambo
poa vipi?
poa, mzima?
Mi mzima sijui.
Mi mzima. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nipo na rafiki yangu kuna sehemu namsindikiza.
Tunaweza tukaenda kwako? Nakumisi.
Kweli? Kwangu. Sasa mpenzi, nisubirie basi hapa nimwage kwanza rafiki yangu.
Sasa.
Ngoja nimwage.
Sawa.
Sasa nanga, ngoja basi kwanza mi nageuka.
Hapo tunampa PSG.
We tangulia, mi nitakukuta.
Hapo tunampa PSG, Juventus na nani.
Sawa, mi nitakukuta. Kuna sehemu naingia kwanza.
Ona. Ona ingia hivi. Sasa buku jelo si una wewe.
Nageuka. Njoo basi. Nasikia. Zuia hii hapa. Alafu sasa hapo sikia. Buku piga za Ulaya, jelo za Bongo. Piga pale na Mungu hata Singida Big Star weka pale. Mimi nakuaminia.
Sawa. Haina no.
Akili nanga, nageuka. Wewe si unaona? Nageuka. Todo. Umeona bwana.
Safi kama hiyo. Safi. Sasa mpenzi, nisikilizie hapa dakika moja, ngoja niende duka lile pale nikachukue zana basi. Au unasema?
Kondomu ya nini?
Geto zimeisha huko.
Sasa kama zimeisha ndo nini wakati tunaenda kupiga story?
Wewe umesema umenimisi.
Kwanza mimi Simba inacheza, siwezi hata kufanya hivyo vitu vingine. Kwanza mimi nimekwambia nimekumisi lakini sijamaanisha issue ya nanilia kondomu mimi.
Simba anacheza. Sasa umenitoa pale rafiki yangu, umeniambia umenimisi, twende nyumbani. Alafu kumbe tunaenda nyumbani kupiga story tu.
Ndio nimesema sijakataa, kwani shida nini? Mimi nimekumisi, lakini wewe unashangaa mwenzangu unaingizia issue za kondomu. Nimekwambia mimi Simba inacheza.
So hivyo. Alafu sasa kama umeona yule jamaa yule nilokuwa naye, yule alikuwa na madili kibao ya hela. Nimemkataa yote kwa ajili nimekuona wewe mpenzi wangu, tena umesema umenimisi twende home. Nikamkataa kabisa niondoke na wewe. Wewe tena unakuja kuniambia habari kama hizi kweli jamani? Ah, kama unataka story si ungeniambia tu nikupigie simu. Mimi mbona dakika ninazo? Eh?
Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na yeye bila kufanya hivyo vitu, si ndio? Hatuwezi kabisa kupiga story au kukaa tukapanga kuhusu maisha mpaka tufanye hivyo vitu. Mimi nikikutana na yeye ni issue tu ya hivyo, si ndio? Ya kondomu inatembea tu. Usitake nikuone mtu wa ajabu.
Sasa umesikia? Mimi ngoja kwanza niingie ofisini hivi. Kuna vitu nikaviweke sawa kidogo. Alafu wewe nitakupigia. Wewe si unataka story nitakupigia tuongee.
Utanipigia tena baada ya kuambia hivyo.
Mimi naingia hivi na simu, nageuka. Ingia ofisini hivi nageuka.
Ule mzigo rejareja tupate kitu mwanangu. Umeelewa? Ule mzigo tunauza kwa jumla. Si unajua? Yaani mzigo tunasukuma kwa jumla tu pap. Ile pale mimavi mwanangu kukaa nayo ukamu. Tukisema tusukume pale mwanangu pale kwa rejareja 20,000 mwanangu, ile pale upako ipate 400. So leo mwanangu.
Amini amini.
Hizo kazi zina wenyewe. Wadosi wapo wengi mwanangu. Si unajua tunazunguka kila ndichi mwanangu, mataita hapo kibao. Tusitake na tusitake kuuza bei nyingi tu ili tupate tamaa ukamu. Pale tukisimama kwenye 4, kwenye 3 na 3.5, tunaelewa mwanangu. Hata mtu akija na 3.40 pia barida. Kama hivyo tunazurura, si unajua mwanangu? Yale mimavi mwanangu, ujue mwanangu.
Sema kuna blaza moja hivi kati pale, kuna mdosi mwana yupo pale bwana. Mimi namuelewa fresh kabisa yani. Yaani yule pale tukimpelekea mzigo wote huu hapa, tusipeleke kama sample. Mzigo wote tunampelekea mzigo huu hapa. Bwana tuangalie blaza fanyaje? Atugie mzigo wetu tucheze. Yaani hata kama kianzia 400, 350 si fresh tunakula, yani hiyo nyama tu si unajua.
Mwanangu, kwa sababu ile mzigo wenyewe.
Mazingira tukisharudi hapo, tukishapata mzigo wetu kama 350 katisha yote. Yaani wewe kama blaza tunakugia mzigo wako hapa, unaniangalia mdogo wako tunaishi vipi? Tunaishi vipi? Si unaelewa yani mwenye blaza kama kontawa yani ya kitambo Adonis, unaelewa mazingira yote yani unajua kila kitu siku zote yani tunaishi vipi mdogo wako ile unaniangalia yani si unajua? Yaani unaweza ukatuchezeshea tu ili mradi siku nyingine tuendelee kufanya biashara nyingine zaidi na zaidi, si unajua blaza? Sio kwa ubaya, yani tunalindana kama dalali, kama mdogo wako, yani mimi sio dalali ila mimi ni mdogo wako, yani unaniangalia yani si unajua? Yani utajua mimi mdogo wako naishi vipi. Nyinyi makontawa wa kitambo mnaelewa wadogo zenu sisi mnatulindaje kwenye mazingira kama hayo, si unajua? Mkubwa yani ile kibingwa. Sisi wadogo zenu bwana ndo kwanza tunaingia kwenye hizi kazi yani ile.
Yajayo kwenye Mbanga.
Mimi nilikuwa nakutania bana.
Kama utahitaji kisamvu nipo ndani.
Pisi. Kwa mwanangu wa karibu na shule kwa utakanyamini wa kufungua milango ya darasa, uongo.
Nikasirike wapi bwana? Mimi nikukasirikie wewe?
Umamini.